Ni furaha yetu kuwa mbele za Bwana, na ninaamini ya kwamba Mungu atatusaidia na atazidi kujenga maisha yetu. Amen. Tumekuwa na powerful words tumezungumziwa the whole of this week. Mungu ameongea nasi, Mungu ametutia moyo, na asubuhi ya leo nataka tuangalie kitu ninaita total wellness, total wellness. Na hiyo ni kumaanisha ya kwamba Mungu hatamani tu tuwe na ushupavu wa kiroho ama wa kimwili ama wa mawazo, lakini angependa tuwe holistically blessed. Amen. Ubarikiwe katika pande zote. The book of third letter of John, third letter of John. Tutaangalia mstari wa kwanza na wa pili. Hii ndiyo ombi ambayo Apostle John ambaye alikuwa ni first pastor wa kanisa la Jerusalem aliweza kuombea mzee anaitwa Gaius, na we can adopt this prayer. Tunaweza kuchukua hili ombi na tubarikiwe na Bwana tukiongea habari ya total wellness. Inasema hivi in verse 2, "Dear friend, I pray that you may enjoy good health and that all may go well with you, even as your soul is getting along well." Hiyo ni verse 2, mstari wa pili. Dear friend, I pray that you may enjoy good health. You can note that, good health, and that all may go well with you, even as your soul is getting along well. So this verse ni personal prayer, a personal letter kwa huyu mzee anaitwa Gaius. Na tunaona hizo mambo tatu nimesema ikiwa imeandikwa pale vizuri ya kwamba anamuombea awe na ile complete well-being. Wakati mwingine huwa tunasahau pati moja ya maisha. Kuna watu tunashughulika kiroho, unakuta kiroho uko vizuri kabisa, na ijapokuwa when you are well spiritually, hiyo ndio foundation ya mambo yale mengine. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa strong in the spirit, ukiwa spiritually strong, then physically na hata mentally utakuta ya kwamba uko vizuri, lakini tunahitaji balance. Hakuombea pande moja peke yake, alimuombea number one, spiritual prosperity. You can write that one down, spiritual prosperity. Akasema as your soul is getting along well. You can see that phrase. Yeah. Naomba ya kwamba ukafanikiwe, ukafanikiwe kiroho. Hebu weka mstari wa tatu na wa nne, verse 3 and 4, in the interest of time. For I rejoice greatly when brethren came and testified of the truth that is in you, just as you walk in the truth. Verse 4 inasema, I have no greater joy than to hear that my children walk in the truth. So unaona John ana furaha sana ya kwamba rafiki yake huyu mtoto wake wa kiroho spiritually ako vizuri. Haleluya. Na hiyo foundation, hiyo msingi ndio ya muhimu sana. Anasema hakuna kitu kinanifurahisha kama kusikia ya kwamba watoto wangu, wewe ukiwa mmoja wao, mnatembea katika ukweli. Spiritual prosperity, very very important. Uwe stable kimaombi, uwe stable katika neno la Bwana, uwe stable katika kufunga, uwe stable katika kuattend ibada. Mambo hayo inakupatia msingi wa muhimu sana wa kuweza kuwa na everything else that you need. Actually is a very powerful prayer, na mara nyingi huwa tuna concentrate na prosperity ya kimwili, lakini unaona in those two verses anasema ako na furaha. Let's reread again verse 3 and 4. Anasema hakuna kitu kinanifurahisha, verse 3 and 4. Just to get the meaning of this, verse 3 and 4. Anasema I have no greater joy, this is verse 4, than to hear that my children walk in the truth. Na anasema hiyo kitu kinanifurahisha sana nikisikia ya kwamba watoto wangu wanatembea ama mtoto wangu anatembea katika ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. And of course yesterday, the other day, the day after tomorrow, I've been speaking about the truth, the truth and how it sets us free. Kwa hivyo jambo la kwanza Ni kutafuta ya kwamba spiritually you are okay. Hallelujah. Jipime kama unaomba vizuri, jipime kama unasoma neno la Bwana kila siku, jipime kana kwamba Mungu anakuongelesha. Hiyo that is very very important. Na nashukuru Mungu kwa watu ambao tuko hapa asubuhi ya leo that tumechukua hiyo jukumu ya kuja mbele za Bwana kutafuta uso wake so that spiritually we can prosper. Look at Ephesians chapter 3 and verse 16. Ephesians chapter 3 verse number 16. Ephesians chapter 3 verse number 16. Inasema that he would grant you. This is a prayer again. Hii ni ombi la Paul kwa kanisa la Waefeso. Akasema that he would grant you according to the riches of his glory to be strengthened with might through his spirit in the inner man. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ninaomba ya kwamba muwe na nguvu. Mtu wenyu wa ndani atiwe nguvu na uwezo wa Bwana. Sasa hii ni ombi la mtumishi tena Paul kwa kanisa la Waefeso. Anasema kitu moja nataka kuwaombea katikati ya mambo mengine ambayo ninawaombea ni ya kwamba mtu wako wa ndani anaweza kuwa na nguvu. Praise God. Kwa hivyo utafute kujazwa Roho Mtakatifu, utafute kuomba maombi ambayo iko na nguvu, utafute kutembea katika utakatifu. Huo ni msingi wa muhimu sana. Haleluya. So prosperity ya kimwili ni mzuri, prosperity ya mawazo ni mzuri, lakini tunaanza na msingi wa kufanikiwa katika mambo ya kimwili, ya kiroho. Praise God. Look at what John says again. He says, John desires that Gaius will enjoy good health. Let's go back there. Anasema hapo mstari wa pili, verse 2 says, Beloved, I pray that you may prosper in all things and be in health. I know those phrases, unaweza ziunderline. Physical health also is very important. Spirit zetu zinakaa, ama mtu wetu wa ndani anakaa katika hii kitu ya nje inaitwa body. Hallelujah. Huu mwili. Na it is very very important, wapendwa, hata kushughulikia miili yetu. Usiwe careless na your flesh. Hii flesh tuko nayo. Yesterday we had a father akituzungumzia, na one of the statement aliniambia tukiwa hapa kwa ofisi ni ya kwamba he is over 80s. Wale waliona Bishop Jesse over 80s and he's still sharp and strong. Aliniambia miaka yake mingi, kuna wiki hata wakiwa kazini, kuna wiki alikuwa anasema hata kama naenda kazi ni wiki ya kujiweka free, anapumzika. Bwana Yesu asifiwe. Mwili wake anaupatia kitu kinaitwa nini? Rest. Anachunga, anaangalia medical reports zake. Usifikirie kwamba kila kitu ni kiroho. Asifiwe Yesu. Everything is not about spiritual. Maana uko na huu mwili. Kwa mfano sasa kuna baridi. Ukijiachilia ati sasa useme roho atakushughulikia, utakoa hapa kama kitu kingine. Unaweza shikwa hata na pneumonia. Kuna watu ambao they think that everything is spiritual. Anaamini Mungu kwa kila kitu, na si vibaya kuamini Mungu, lakini ningependa uelewe ya kwamba even your physical health is very important. Tunaongea habari ya balance. It is in the scripture. In all things and be in health. Na uwe katika afya, in physical health. Na ninawaombea kwamba miili yenu iwe imebarikiwa katika jina la Yesu. Msipate magonjwa katika nyama zenyu, uishi miaka nyingi. Hallelujah. So John desires that Gaius will enjoy good health. Na hiyo ni your portion this morning katika jina la Yesu, ya kwamba utakuwa na afya. Amen. Afya katika mwili wako. Unajiombea Mungu akuongezee miaka. Unaomba Mungu akupatie nyama ambazo ziko na nguvu. Hallelujah. So it is also there. So wellness, total complete wellness. Mtu wa Mungu atafute zote. Inapofika wakati wa fasting, una fast. Ikifika wakati wa kula chakula, tafuta kula chakula kizuri. Amen. Na chakula kizuri, watu wanafikiria hapa Afrika chakula zile nzuri ni zile expensive. Na Mungu ametubariki na vyakula ambazo si expensive and they are very rich. Materere. Okay, wacha niachane na nyinyi asubuhi maana ninaona hamtaki niongee hiyo terere, managu, si mngesema amina. Mafake, mnajua mafake? Hizo vitu ambazo watu wanafikiria they are not good. Hizo ndio chakula, zile zinatoka kwa mchanga.
Lakini watu wengi wanafikiria expensive food ndio mzuri. And so unaona watu wengi afya yao imeharibika kwa sababu ya kula biscuit na vitu zingine. Afya yako iangalie katika jina la Yesu. Hallelujah. Enjoy. Can you enjoy good health? That's your portion in Jesus' name. And then akasema material and personal prosperity. Material. Material ni fedha. Akasema, and that all may go well with you. It is there. And I pray that you may prosper in all things, and that all things may go well with you. That all may go well with you. Hii inalifaa kwa success na well-being in the affairs of life. Mambo tu ya kawaida. Praise God. Mambo yote iende vizuri. I pray that you may prosper in all things and be in health just as your soul prospers. Alafu anasema verse 3, and that all may go. Nilikuwa natafuta hiyo phrase. Inasema, I think I'm reading another translation. Inasema that all may go well with you. Hii inalifaa kwa success katika mambo yale ya kawaida. Asifiwe Bwana Yesu. Mambo ya kawaida. Una vitu zile unahitaji katika maisha. Una mental health, mawazo yako iko sawa. Mambo haya ni ya muhimu sana kwetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mara nyingi huwa tunatafuta moja, tunasahau na ile ingine. Kuna watu wanatafuta success ya mwili. As long as atapata pesa, anaweza fanya anything apate prosperity ya kipesa. Anasahau spirit man. Anasahau afya yake. Kuna watu as long as wako na afya wanafikiria kila kitu iko sawa. Lazima tuwe na hii balance. And that's my prayer today tunapofunga wiki hii ya kwamba it shall go well with you. Asifiwe Bwana Yesu. Yeah, NIV ndio inasema hivyo. Can you see that in that NIV? That I pray that you may enjoy good health and that all may go well with you. Bwana Yesu asifiwe sana. All you may succeed. Tunapokuangalia tunaona Mungu amekupatia success. Uwe very powerful in the spirit. Your health ifanikiwe. Na tena tunaomba ya kwamba mambo haya mengine uelekee vizuri. Hiyo ndio inaitwa balanced life. Let me read other scriptures. Nikupatie tu maandiko mengine in a few minutes. Psalm 1 verse 1 to 3. Hebu tusome hiyo haraka haraka, Zaburi ya kwanza. Hallelujah. Inaongea habari ya prosperity. Inasema, blessed is a man who does not walk in the step with the wicked, or stand in the way that sinners take, or sit in the company of mockers. Verse 2, but whose delight is in the law of the Lord, and who meditates on his law day and night. Verse 3, that person is like a tree. Nataka muone kunawiri kwetu. In verse 3, that person, na ni wewe huyo mtu, is like a tree planted by the streams of water, which yields its fruit in season, and whose leaf does not wither. Whatever they do prospers. Amen. Whatever you do will prosper. Uprosper kiroho, uprosper kimwili, uprosper kimawazo, sehemu zote zako za maisha holistically. Tuone mtu ambaye amefanikiwa. Joshua chapter 1 and verse 8. These are related scriptures speaking about prosperity. Inasema Joshua 1 verse number 8. Keep this book of the law. You see, inawekwa kile kinawekwa supreme. In Psalm 1 tumeona ya kwamba spiritual health inawekwa mbele. Hapa tunaona spiritual health inawekwa mbele. Keep this book of the law always on your lips. Meditate on it day and night, so that you may be careful to do everything written in it. Then Biblia inasema ya kwamba then you will be prosperous and successful. Watu wanafanikiwa kwa kushika amri za Mungu. Ushike habari ya Bwana, tembea katika kicha cha Bwana, in the fear of the Lord. Bible inasema ya kwamba you be prosperous and successful. Na hiyo ni mapenzi ya Mungu pia katika jina la Yesu, ya kwamba katika laini zote za maisha yako, kama vile nimewaonyesha na tumezungumza katika neno la Bwana, tukute ya kwamba mtu wa Mungu anafaulu. Haleluya. Na inawezekana katika jina la Yesu, ya kwamba you are able to prosper in all things. And then Matthew 6, the famous verse, verse 33. You see connection ya kutafuta Mungu.
Na nyinyi ni watu mliobarikiwa. Huwezi toka hapa bila hizo success katika jina la Yesu. Mungu ataelekeza maisha yako. 33 inasema katika hii Mathayo, seek but seek first the kingdom and his righteousness, and all these things will be given to you as well. Yeah, unaona sasa tunatafuta Mungu, tunaweka foundation ya spiritual health, na ndiyo muhimu sana. Najua watu wengi wanatafuta prosperity. We are looking for money, we are looking for this, we are looking for the other thing, but ni vizuri kutafuta hayo mambo, lakini weka ufalme wa Mungu ukiwa mbele. And success will be yours in Jesus' name. Let me read the last one, First Thessalonians. Some hii ya mwisho, alafu tukaombe pamoja ya kwamba Mungu atupatie weekend nzuri ya baraka. Mlango wa 5 and verse 23. God is concerned. First Thessalonians chapter 5 verse 23. God is very concerned with our well-being. Hashughuliki tu na pande moja, anashughulika na pande zote. First Thessalonians, please, chapter number 5 and verse 23. Inasema, the Lord sanctify well the people. Verse 23, verse 23. May God himself, the God of heaven, our Father, Bible inasema, the God of peace, sanctify you through and through. May your whole spirit, you see, your whole spirit, your whole soul, and your body be kept blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. You see, anaweka faculties zote hapo. Hachagui tu moja aseme may your spirit iwe na nguvu. Anasema body, soul and spirit. Maana hizo ndizo vitu ambazo zimetuzunguka. So mambo ya kimwili ni tutakula nini? Mambo ya kimwili tutavaa nini? Mambo ya kimwili tutalala wapi? Tutatoa pesa wapi? Hiyo ni mambo ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ako concerned nayo. Usiweke hiyo nje. God is also concerned about spirit man wako ako aje. Na muangalie hivi, kama mwili wako unagojekaga, ukumbuke ya kwamba even your spirit inaweza gojeka. Kwa hivyo lazima ukae ukiangalia zile vitu zinakupatia wellness in the spirit. Kama your finances zinaweza kuwa ziko kidogo na ziende chini, hivyo hivyo mtu wa kiroho naye anafaa kushughulikiwa, asikonde na tena mtu wa kimwili amenenepa. So Bwana awabariki na Bwana awatendee mema this morning katika jina la Yesu. So you should pray for these three things. Yeah, usaidi uziombee. Usinyamaze tu kusema Bwana nipatie maono, Bwana nipatie. Unastahili uombe Bwana nipe afya. Amen. Nipe afya, nipe baraka. Na wakati unaona shetani anakuingilia katika laini moja, unapigana. Unasema mimi sitanyang'anywa pesa zangu. Bwana Yesu asifiwe. Sitanyang'anywa afya yangu, sitanyang'anywa mawazo yangu iliyo sharp. You pray for all these areas. And it is very, very important in the scriptures kuangalia hivyo. Hallelujah. Na sana sana uweke mambo ya kiroho mbele. Hiyo ukiweka ikiwa foundation, utakuta ya kwamba mambo mengine yote inajialign. Maana wakati mwingine kuna watu wanakosa hiyo balance, maana amekimbia laini ile baya, na watu wengi wako hivyo. They run after things, wanasahau spiritual matters. So Mungu anataka kutushape katika all the areas of our lives. Amen. Kwa hivyo hakuna ibada tunaweza zungumza hapa tuongee habari ya how you take care of your body na iwe ati iko na problem. There is stewardship of the body. There is stewardship of the spirit. Na kuna stewardship ya finances. Mambo hayo yote ni ya muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Zote zinastahili kukaa katika balance because that it also concerns God. Inamhusu Mungu, na mimi naomba ya kwamba Mungu atatupatia success in Jesus name. Ningependa sasa uangalie ni area gani ya maisha yako ungependa kuombea dakika moja tunapofunga katika jina la Yesu. Na Mungu atakupatia these 5 minutes ambazo tuko nazo. Just bow your head and pray. Omba ya kwamba Mungu atakupatia success, atakupatia success, atakupatia kushinda katika jina la Yesu Kristo. Raka sanda rabo zeka raba mako seta raba bozeka raba zende reba zaka raba bozaya zena basoka raba sanda raba. Oh Father, give us success. Tupatie ushindi, tupatie kufanikiwa. Labda kuna area ya afya unaona unaingiliwa, Ambia Mungu nisaidie. Maybe ni area ya success, ya prosperity in things, material things. Unaona umeingiliwa kabisa. Ambia Bwana, restore me anyhow, do miracles to me. Nisaidie Bwana, nipate muujiza wa kifedha katika jina la Yesu, miujiza ya mali. Unaona labda area yako moja ya kiroho imeingiliwa, uko chini kiroho. Ambia Bwana, nisaidie kutafuta ufalme wako na haki zake, na unizidishie yale mengine. Ambia Mungu akusaidie. Labda mawazo yako umeona umeingiliwa sana na shetani, ameingilia your mental health. Tell the Lord, help me in the name of Jesus Christ, that ya kwamba nitasimama tena katikati ya mawimbi mengi, in storms, in the name of the Lord. We pray that God Almighty, you give us success. Tupatie kushinda hata this weekend. Tunaomba ya kwamba Bwana, kutoka Monday mpaka siku ya leo tumekuwa pamoja na wewe, tumekuwa katika madhabahu hii tukitafuta uso wako. Tupatie Bwana kufanikiwa, tupatie prosperity, tupatie biashara, tupatie kazi Bwana, tupe ajira katika jina la Yesu. Reka zanda raba bozeka preka sinta raba bozeka raba. Tuko sawa kiroho Bwana, lakini kuna sehemu tunaumia, sehemu ya kimali, sehemu ya kifedha. Baba, tunaomba ya kwamba utusaidie. Kuna watu ambao Bwana umepatia vipawa vya rohoni, na wengine Bwana umewapatia mali, wengine umewapatia hata mambo ya kawaida. Naomba katika jina la Yesu, kuna watu wamesononeka katika afya za miili yao. Tunaomba Bwana utupatie afya, tupatie Bwana kuenjoy miili iliyo na afya katika jina la Yesu. Healthy bodies, oh God, healthy mind in the name of Jesus Christ. Zanda raba baba zanda, wihoere Ngai, jiombee Bwana asubuhi ya leo. As we conclude this week during this morning devotions, jiombee ya kwamba Mungu atakubariki, Mungu atakusaidia, Mungu atakupa neema, Mungu atakupa rehema zake in the name of the Lord. I pray that the presence of God, the presence of the Holy Spirit will walk together with you in the name of Jesus Christ. Thank you, Father. Thank you for your grace. Thank you for your mercy, oh God. Tubariki Bwana, tusaidie, tushikilie, tutengeneze kama vile Bwana tuko katika process ya mfinyanzi, utufinyange Bwana, tutengeneze, tutengeneze tufike kile ungependa tufike katika jina la Yesu. It may be painful, but help us, oh God. Help us in all this way in the name of the Lord. Inua tu sauti yako, mwambie Bwana, nibariki katika sehemu hii. Sehemu hii ndio ninaomba unisaidie tena, unirestore tena katika jina la Yesu. Restore me financially, restore me health wise, restore me, oh God, spiritually in the name of the Lord. It is you, ni wewe na Mungu unajitetea mbele zake. Ni Bwana unamwambia, ni Mungu unamzungumzia ya kwamba akufanyie kile ambacho hauwezi kujifanyia, anaweza katika jina la Yesu. Raka sanda raba bozaya, tusaidie Mwokozi wetu, tuinue tena, maana wewe ni mwaminifu. Thank you, thank you, thank you, thank you, maana tunaweza kusimama mbele zako na ujasiri tukijua ya kwamba wewe unaweza kutusaidia. Jina lako libarikiwe. You are concerned about us, oh God. Wewe ni uturuboyagia. Thank you for loving us. Ninakushukuru na kusema ni asante kwa sababu Bwana umetuleta pamoja asubuhi ya leo. Asante kwa sababu ya kutusaidia na kutushikilia. Jina lako litukuzwe na jina lako liinuliwe. Ninaomba baraka zitulie juu ya kila mmoja aliye mahali hapa. Thank you for caring for our bodies. We can trust you even for health. Thank you for your faithfulness that you want to shape every area of our lives. Thank you, Father, for our spiritual lives, oh God, even our growth, personal growth in the spirit. Thank you, Father, even for the provisions of material and physical things. Thank you because you care. Wewe unatushughulikia sana, na asubuhi ya leo naamini ya kwamba Bwana utatenda hayo katika maisha yetu. Uinuliwe na utukuzwe. Napoachilia wapendwa hawa, naomba utubariki. Siku ya leo ilete mazao, siku ya leo ilete afya, siku ya leo itupatie ushindi. Tunapoondoka mahali hapa, tunaomba hata weekend iliyoko mbele zetu neema ziwe nyingi. Tunaombea mikutano ya saa 7 ya kwamba utaongea nasi, na mkutano wa jioni, na hatimaye mkesha wa vijana ulio hapa usiku, katika jina la Bwana. Natangaza kutakuwa na rehema na baraka zako. In the name of the Lord. We give you praise, Father, And we give you glory. Hata tunaombea siku ya kesho, tunaombea siku ya Sunday as you gather us in your presence. Tunaamini ya kwamba utakuwa pamoja nasi na kutupatia mafanikio. Bariki kila mmoja wetu, tuone mahali tulipo na upate kutuinua, na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen, amen. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa sababu ya kutokea mbele za Bwana asubuhi, na tunaamini ya kwamba next week also we will continue. Tutaendelea next week. Tunakuja tunaomba hilo lisali moja ama those 40 minutes, alafu tunasikia neno kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaendelea hivyo katika next week. Na next week tutafanya lunch hour hapa. Tutakuwa tunafanya lunch hour kwa sababu kule town tutaanza hiyo kazi ya kubomoa hiyo kanisa tukirelocate in the name of Jesus. Praise God. Alafu kesho kuna mkutano wa maombi ulio pale Ihura Stadium, one day prayer conference. Watumishi wa Bwana wote tunakusanyika hapo na washirika wetu. Kuna mtumishi wa Bwana anaitwa Apostle Sumbi, a great friend of mine. Ningeomba tuende hiyo mkutano mchana. Bwana asifiwe. Mchana tuende hapo zile masaa Mungu atakuwezesha. Naona mkutano inaanza saa 3 kwenda all the way to saa 9. Ninaomba ya kwamba ukipata nafasi tuende katika huo mkutano wa maombi na Bwana atatubariki. Amen. Ni mkutano wa maombi na tunashukuru Bwana. Watu wakitumana kuombea Murang'a, lazima tuwe part ya kuombea Murang'a. Praise God. Na itakuwa ya baraka kwetu katika jina la Yesu. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. May the Lord bless you. Enjoy your day.